Na kama tulivyowajuza hapo awali kwamba siku zote wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, lakini sasa siku hizi wenyeji na wageni wote wanapona wanapoonana.
Mwenyeji apone.
Tuko na mgeni ambaye amesema leo nataka kuzuru Mombasa, lakini nikizuru Mombasa lazima nije nitembelee Al Shifaa, nione Al Shifaa kuna kwa kwaje, alafu kabla niwapatie mazuri ambayo nilikuwa nimeweza kuandalia, nitakuwa nampatia fursa aweze kujitambulisha kabla tuelekee kwenye mada kuu ya siku hii ya leo.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana kwa kunialika hapa na kwa kunipokea kwa vizuri mlivyonipokea.
Okay. Maybe kuna yule msikilizaji wa Mombasa anashangaa, who is this? Huyu ni nani?
Mimi naitwa Karen Anyona. Karen Anyona ni mkaazi wa kule Machakos County.
Machakos.
Machakos County na naishi ward inaitwa Athi River Ward.
Okay.
Na mimi nimetokea chama kimoja kinaitwa United Green Movement, UGM. Na tuna movement yetu ingine ndani ya UGM tunaita Ukatiba Movement, kwa sababu UGM ni chama ambacho kinaamini ya kwamba ukatiba ndio tiba ya shida ambazo tuko nazo kwenye Kenya hii yetu.
So umesema kwamba Machakos umekuja na maembe ama inakuwa vipi? Wajua hii ni season by the way.
Ndio season yenyewe hii.
Sasa maembe upo nayo.
Maembe yapo
Na ni sifa yao moja sana kule upande wa kule Machakos. Kitu kimoja ambacho tuseme wana bahati kwa sababu huku tukiaona maavocado, maembe huku labda ununue vitu kama hivyo, lakini kule wao wenyewe wanajipandia wanapata.
Okay.
Wako vizuri.
kabisa, kwa kweli tumebarikiwa kwa upande huo.
Ni sawa. Watu wamebarikiwa. Sasa kuna yule ambaye atajiuliza sasa, huyu Karen kando na kutokea Machakos na kuwa mwanachama wa UGM, ni nafasi gani hii ambayo unashikilia kwenye chama hiki cha United Green Movement?
Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Kwenye chama cha United Green Movement, mimi ni whip, ambayo kazi yangu ni kupeleka sauti ya aspirants wenzangu kwenye chama secretariat yetu, na pia maoni ya ambavyo secretariat inataka kwa aspirants wetu. Kwa hivyo mimi ni whip wa tuko na kitu kinaitwa Youth League, na mimi ndio ninasimamia hiyo.
Okay. Sasa unasema vijana wote ambao wanataka sauti zao zisikike, wewe ndio unawakilisha.
Okay.
Mimi ndio nawakilisha sauti za vijana.
So far sasa hii ukikaa hivi una feel kwamba vijana wamesikika ama bado uko katika ile process?
Yaani kwa kweli tuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba sauti ya kijana inasikika.
Okay. Mm.
Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu secretariat yetu tuna bahati sana kufanya kazi na watu ambao pia wana moyo kwa ajili ya vijana. Kwa hivyo na wao wenyewe ndio wametuleta pamoja kama vijana ili tuweze kupata nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuongea, kwa sababu sometimes ukiwa mwenyewe pia inakuwa ngumu swala lako kushughulikiwa, lakini mkiwa wengi, sauti ya wengi lazima inafika tu.
Okay. Right.
Ni sawa. Tutakuja baadaye tuweze kufahamu jinsi ambavyo ama mikakati gani hii ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba mnafikia vijana wengi. Lakini turudi nyuma kidogo.
Mhm.
Nikiangalia your colors, naona green. Na green kama sijakosea ni mojawapo ya zile colors za hope.
Ni kweli
Unaona kwamba hapa kuna matumaini, maisha hapa bado yapo, kuna
Mhm.
kabisa
nguvu hapa.
Yeah.
kabisa.
Hii UGM, do you feel kwamba tukiangalia tunaona kuna matumaini mbele?
Kwa kweli kwa sasa hivi tukiangalia ekonomi yetu ambavyo na nchi yetu ambavyo inaenda, kila mtu anajua mahali kiatu kinapombana. Kama ni vijana na mambo ya unemployment wanajua. Sisi kama UGM tuna nguzo zetu tatu kuu. Moja ikiwa youth empowerment, nyingine ikiwa the rule of law, na nyingine ikiwa social justice. Kwa sababu tunaamini hizo nguzo tatu, hayo mambo yakiweza kushikiliwa vizuri, basi nchi yetu itakuwa tu.
Okay. Sasa tuanze na youth empowerment. Kwani tatizo lipo wapi? Tunaona sahihi rais yuko katika harakati za kuempower ma youth.
Yeah.
Nyinyi mko na mikakati gani tofauti na hii ambayo mnasema kwamba bwana sisi tuko tofauti, tutahakikisha tukisema kazi ni 10,000 ni 10,000 kweli? Hatusemi kwamba ni 10,000 alafu nafasi ikitokea mnasema tulidhani.
Mhm.
Ni ngumu, si hivyo? Ukuwa hivyo?
Hapana, unajua shida kubwa ya Kenya sio hata lack of opportunities. Shida kubwa ya Kenya ni corruption. Corruption ndio shida kubwa ya Kenya, kwa sababu tuna viongozi ambao hawana maadili, ambao hawana integrity. Hiyo ndio shida kubwa ya Kenya. Manake tukiangalia kwenye upande wa employment, makampuni mengi sana yamefunga kazi hapa Kenya, tunajua wameondoka kwa sababu ya high taxation na environment ambayo haifai. Kwa hivyo wanaona wanabanwa, wacha waende wakaangalie sehemu nyingine. Na pia cost of production huku kwetu in terms of electricity iko very high. Kwa hivyo mwisho wa siku mtu anaona production costs zake ziko juu, kwa nini asiende nchi jirani ambazo production costs ziko chini? Kwa hivyo tukiweza kusuluhisha hilo jambo moja la corruption, huku Mombasani corruption na wanasemaje? Yeah, lakini tukiweza kusuluhisha hilo jambo la corruption kwa kuweka mtu ambaye mwenye integrity, kitu cha kwanza atafanya, haujaribu kunyonya hela zote kutoka chini. Hapana, kinachotakiwa ni kuziba mapengo ambayo hela zetu zinapotea. Na tukiziba hayo mapengo tutatengeneza environments ambazo ni conducive for investors kuja kuinvest huko. And not only investors, pia kwenye nyakati hizi tusitegemee sana investors. Kwa nini tusiwe investors sisi wenyewe? Tuna vijana wetu ambao wako digital sana, wanajielewa, wanaendana na wakati. Kwa hivyo kazi sio eti hazipo, shida ni ya kwamba ni mifumo yetu, mifumo ambayo ni corrupt, mifumo ya unyanyasaji, mifumo ambayo inafukuza watu hapa nchini. Tukirudi kwenye mambo ya green, uliniuliza kuhusu hii green yetu. Hii green, kijani, kijani kibichi kinachoonyesha productivity. Yeah? Ukienda pale shambani unaona mimea yako yote, ukiangalia kutoka pande moja mpaka nyingine unaona green. Unajua ya kwamba kweli hapa, na ukiangalia hapa nembo yetu hii nyingine ni jua linachomoza.
Jua linachomoza.
Na ndio maana sisi motto yetu tunasema kumekucha. Maanake tunataka kuleta mambo mapya. Tuna green economy ambayo inazingatia sana mambo ya mazingira. Kama hapa Mombasa, naona kila kona tunatembea bado kuna kazi nyingi ambayo inatakiwa kufanywa kwa ajili ya usafi. Tukichukua vijana wa kila sehemu tofauti tofauti tukawapanga pale wawe maambasada wetu wa usafi, wanaenda barabarani asubuhi, by the time inafika mchana jiji limeng'aa, wanaingia kule wanakata majani, wanafanya nini. Zile kwanza ni kazi zenyewe, zile ni ajira. Haya, mbali na hapo, jana tumeenda pale Kadogo Grounds ambako ndio tulikuwa na swala letu la kuandikisha kura, wapiga kura. Na pale tulikuta jalala kubwa sana pale, matakataka yako pale na watu wanaishi mazingira ambayo hayafai. Hatujui ya kwamba hata zile takataka pale tunaweza kuzichukua na tukapeleka recycling plant na tukazi upcycle na recycle, tukazitengeneza kuwa bidhaa ambazo zinaweza kutusaidia. Hiyo pia ni mojawapo wa kazi. Kwa hivyo kazi zetu tunatakiwa tuwe very innovative, kwa sababu kwa sasa hivi rais wetu anafanya ambacho, unajua kila mtu anafanya ambapo akili yake imefika. Akisema ya kwamba atakupatia kijana 20,000 uende ukaanzishe shughuli. Kwanza ile 20,000 ukipewa hivi, robo imeshakatwa imeingia sijui Fuliza, nyingine imeingia sijui vitu vingine, sijui umelipa sijui hizo vitu vingi vijana unajua. Kwenye 20,000 economy ambayo taxes hazisupport biashara, utafanya biashara gani na ile hela?
Okay.
So kikubwa sana ili tuweze kutengeneza environment yetu ya youths wapate kazi ni kuziba hizo sehemu ambazo zinapoteza hela. Na hiyo mianya iko hapo kwa sababu tunachagua viongozi ambao hawana maadili. Kweli.
Okay. Aya, ni sawa. Umezungumzia na umeweza kuexplain vizuri hizi points zote. Na tuanze na huyu big fish ambaye tumemzungumzia miaka. I think mimi nimezaliwa nikapata corruption.
Ni kweli.
Na niko na wasiwasi sana kama sisi je kuimaliza, sijui kama kuna mtu ataimaliza. Tuzungumzie corruption sasa. Umezungumzia na umepeana idea nzuri sana kwamba kuna kitu ambacho kinatukandamiza sisi ni ufisadi. Lakini ukiuliza watu wengi watakuambia kiongozi si mfisadi. Wale watu ambao wamekosa nafasi wamemzunguka kiongozi ndio wafisadi. Wewe unahisi kwamba bwana CJ na UGM wakipata nafasi Hakuna wale ambao wamemzunguka watakuwa wafisadi?
Kwanza kusema ya kwamba kiongozi sio fisadi, mimi sioni kama ni ukweli. Manake samaki anaanza kuozea kichwani. Samaki anaozea kichwani. Kwa hivyo pale juu kama hatuna mtu ambaye anaonyesha watu huku chini ya kwamba ni sawa kufanya, people are leading by example. Kwa sababu kama hauwezi, kama ulichagua hawa watu ambao wako wanakusurround ni watu uliochagua wewe. Haukuchaguliwa na mtu ukaambiwa shika huyu mkono, chukua huyu. Hapana. Wewe mwenyewe wakati unaanza kampeni yako ulichagua timu ya watu ambao watafanya kazi na wewe. Kwa hivyo timu ya watu ambao wanafanya kazi na wewe wanafanana na wewe kwa sababu uliona sisi tunaendana, ndio maana tunaruka pamoja. Kwa hivyo tunajua wote CJ Maraga anajulikana sana, especially kwa maamuzi yake mwaka 2017 ambako alisimama na katiba. Akasema actually kitu alifanya sio kitu very very new, ni kitu kiko kwenye katiba yetu. Katiba yetu inaelezea uchaguzi unatakiwa uwe vipi. Lakini watu wakaenda wakafanya ya kwao, kwa sababu ulivyosema watu tumeshazoea ufisadi. Watu wakaenda wakafanya ya kwao. CJ akaja akasema mimi nasimama na ukatiba, sheria inasema nini? Na ndio maana kati ya nguzo zetu kuu ni the rule of law, kufuata sheria. Kwa sababu tuna one of the most progressive constitutions ambazo watu walipigania, watu walipoteza maisha yao. Kuna wamama, kuna familia bado zinalia, bado zina makovu kwa ajili ya vitu ambavyo watu wao walifanyiwa ili tupate hii katiba. Kwa hivyo kufika ya kwamba hii katiba imekuwa makaratasi kwa sababu haifuatiliwi, hapo ndio shida inaanza. Tukisema tuchukue katiba ilivyo, tuifuate word by word, hili neno corruption hatutalisikia tena. Kwa hivyo CJ Maraga ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye ana integrity, ni mtu ambaye track record yake, yani kokote ukisimama anajulikana kazi zake. Na ni mtu ambaye anasimamia sheria. Na ndio maana nguzo yetu kuu kabisa, sisi philosophy yetu ni constitution. That is our philosophy. Lazima tufuate katiba, na katiba ndio katiba. Na nikiangalia timu yetu ambayo tumechaguliwa, siwezi kusema ya kwamba ati 100% eti sisi wote ni wazuri. Hapana. Lakini sio lazima tuwe wazuri. Fuata sheria tu. Ukifuata sheria haitajalisha wewe ni nani au ni nani. Mambo yataenda yanavyotakiwa. Maanake hauji kutengeneza kitu kipya, unakuja kufanya mambo ambayo Wakenya wenyewe walisema wanataka hii katiba. Kwa nini tusiifuate?
Msikilizaji, nadhani mmemsikiza mgeni wetu alfajiri hii ya leo. Anasema tatizo kubwa ni kwamba hatufati sheria. Na mwenzangu hapa Bwana Boniface mmojawapo. I think mkichukua serikali atateseka sana kwa sababu anajipata siku zote on the wrong side, alafu kwa sababu anajua nipo na Rajab.
Vunja sheria.
Sasa kuna tatizo linatokea hapo. Anyway, naona ndani ya mjengo tayari kuna watu ambao wameingia pale. Namuona Bana Poi, Mary Msafi, Jonathan yuko pale anapiga dole. Bwana Jonathan, sijui unatupata ukiwa wapi. Namuona Masherehe Thea Manjothi ameingia, namuona DK. Watu wanazidi kuingia ingia. Kumbuka kwamba tupo live pale kwenye kurasa zetu za TikTok, vile vile Facebook, tupo live. Namuona kaka Isa anasema tuned in, alafu kijana rafiki yangu, mshauri wangu, nikipotea jua akanipoteza yeye, kijana Mchonye, mwite presenter Lewa, anasema tupo ndani na bado. Nambari zetu za studio zipo wazi kabisa 0753444999. Swali gani ambalo upo nalo kwa mgeni wetu alfajiri hii ya leo, kwamba akitoka hapa unahisi ni kitu gani hicho ambacho kinakukwaza anafaa afikishe kwa bwana CJ? Wamesema tupo tayari kuweza kuikomboa taifa la Kenya, kwamba tunahisi haiendi kule inakostahili, lakini mbona mkaamua kwamba kura ndio silaha kwa wananchi?
Kura wala sio sisi tumeamua ya kwamba kura ndio silaha. Turudi kwenye katiba. Katiba imetupa sauti yetu kupitia kwenye kura. Na kura sio tu eti ni haki, kura ni responsibility. Ni jukumu la
Acha tupokee simu hapa tusikie swali. Al Shifaa Radio, hello.
Hello.
Yes, nakupata boss wangu na salama, tushukuru.
Habari asubuhi hapo studioni.
Maybe unaitwa nani, unatusikiza ukiwa pande gani na swali lako tafadhali.
Salama sana.
Mimi
Ye baba, muda mrefu umepotea babangu.
Natokea katika maeneo ya Jomvu Mikindani hapa.
Okay, Jomvu Mikindani wanasemaje?
Niko na maswali mawili au matatu ya haraka upesi kwa kijana aliyeko studioni.
Songa nalo baba.
Unajua, nataka kwanza tufahamishe kwa kirefu kwamba ni nini ambacho yuko nacho katika kambi yao wao na Mheshimiwa Maraga ambacho wanajivunia kwamba wao are the best candidate na watakaopewa uongozi hawataweza kuwa let down wa Kenya, kwa sababu kampeni yao ama siasa yao mi naona ni sawa na wale wengine.
Okay.
Tofauti tu wale wengine wakitembea wanasema one term, one term, Ruto must go.
two term,
Wao kampeni yao kubwa ni kutueleza kuhusu 2017 kwamba Maraga aliweza kubatilisha matokeo ya uchaguzi. Apart from that, ni nini ambacho anaweza kutuambia kwamba Maraga amewafanyia Kenya?
Okay.
Especially katika nafasi yake kuu aliyokuwa nao katika muda mrefu. Nafikiri katika sehemu ambayo imejaa corruption ni judiciary. Maraga alifanya nini kuondoa corruption ndani ya judiciary?
Okay.
Kitengo cha pili ambacho kimejaa corruption, polisi wetu wa Kenya. Amefanya nini kuondosha corruption ndani ya polisi ya Kenya? Asituambie masuala ya kubatilisha uchaguzi peke yake 2017.
Okay.
Kiti alichokuwa nacho ama position aliyokuwa nao ni position kubwa sana ambayo alikuwa na uwezo wa kuweza kuishape hii Kenya kipindi yuko katika mamlaka.
Okay.
Ikiwa alishindwa kuondoa corruption akiwa yeye ni CJ katika judiciary. Leo koti nyingi, watu wengi sana wanafungwa. Ukienda kotini utakuta ukisikiliza kesi unajua wazi kwamba huyu yuko na haki, lakini kwa sababu hana uwezo wa kifedha, hana uwezo wa kuweza kuweka wakili, basi anakwenda kuumia katika gereza letu la Kenya.
Okay.
Ukienda magerezani utakuta Wakenya wengi wameishilia kufungwa zaidi ya miaka 10 na zaidi pasi na makosa yoyote, kwa sababu wamekosa pesa na hongo la kuweza kumuonga magistrate, ama amekosa pesa ya kuweza kuonga wakili wa opponent wake. Ni nini Maraga ametufanyia kama serikali ya alipokuwa katika position? Wasituambie masuala ya 2017. Swali langu la mwisho kwake yeye kama kijana.
Yes.
Nafikiri katika uongozi ambao Mheshimiwa Maraga alikuwa nao, na Constitution of Kenya inazungumzia wazi katika masuala mingi sana. Katika judiciary ambayo ilikuwepo yeye akiwa kama rais wa judiciary, atuambie nafasi yake kwa vijana, aliwafanyia nini vijana ama aliwapatia nafasi gani vijana? Kwa sababu katika judiciary system kuna uongozi mwingi ambao uko katika maeneo kama yale.
Okay.
Yeye kama aliyekuwa rais wa judiciary, leo ni kitu gani ambacho amewaachia vijana kule? Mfano wa hai nikizungumzia ni pesa ya Youth Fund, ambayo pesa imekuwa inafujwa kila siku. Leo yeye anataka kujinasibisha na mayouth. Je, hii pesa ya vijana wakati yeye ni kiongozi aliweza vipi kuhakikisha kwamba hii pesa iliweza kumfikia kijana pasipo na kutumika vibaya? Ndio leo tuseme kwamba kweli Maraga anapenda vijana na tukimpatia uongozi ataweza kutusaidia.
Okay.
Maswali yangu ni hayo kwa sasa, lakini inshallah nitarudi tena. Shukran.
Shukran sana. Ye baba.
Karibu tena.
I think umesikia maswali yake mzee wetu.
Nimesikia maswali yake na nimeyaelewa.
Umeelewa. Tuanze na swali la kwanza.
Yes. Tukiangalia Maraga alipoingia mwaka wa 2016 mpaka 2021, Maraga alikuwa anaongelea sana mambo ya corruption, especially within judiciary. Hilo ni jambo ambalo ukiangalia kwenye track record yake alikuwa kila muda anaongelea, na alikuwa anaongea kuhusu kesi ambazo zinaendeshwa kinyume na sheria, ambazo zilikuwa zinatumia, sasa hivi nasikia maGen Z wakisema jurispesa. Ehe. Kwa hivyo Maraga aliongea sana kuhusu mambo ya corruption. He was very vocal about corruption.
Okay.
Also alijitahidi kuweka Internal mechanisms to detect corruption. Na aliweka watu tofauti tofauti kwenye sehemu tofauti, aliemploy watu wengi kwenye sehemu tofauti ili waweze kumsaidia kureport corruption wakati zinatokea. Pia in the year 2017 Maraga alilaunch strategic blueprint ambayo ilikuwa inasaidia sana access to justice na ili enhance integrity na governance. Huo ni mwaka wa 2017.
17.
Ndio. Pia alijaribu sana kupush kesi za ambazo zina deal na corruption. Alikuwa anajaribu sana kudeal nazo haraka haraka. Sio kama sasa hivi unaona tunasikia, oh, kuna corruption, nani Auditor General anatuambia sijui bilioni 11 zimepotea SHA, alafu inakuwa kama habari kwenye magazeti. Lakini kwa kipindi cha Maraga alikuwa anahakikisha kwamba anafuatilia zile kesi na zile kesi zinaenda kotini kwa haraka na zinafanywa in a fair judgment. Kwa sababu sasa hivi tunaona ukiiba bilioni 1 unalipa milioni 2, alafu ile ya balance unaenda kufanya unachotaka wewe. Kwa hivyo under Maraga hayo ni mambo ambayo yalifanyika. Na kikubwa ni ya kwamba ali acknowledge ya kwamba kuna corruption, kitu ambacho ni rare. Watu wengi ambao wamekaa pale hawataki kuliongelea, manake wao pia ni part ya watu ambao wanakula. Kwa hivyo yale mambo labda yanaonekana madogo kwa nje, kwa sababu unajua mara nyingi systems zikiwa zinabadilika ndani haikui rahisi kuziona kwa nje mpaka muda muda na muda. Kwa hivyo ndio hayo.
Haya ndio baadhi ya mambo ambayo unahisi amefanya na anaweza jivunia nayo kufikia sasa.
Ndio.
Umezungumzia story na corruption. Kuna swali moja pia lingine ambalo ameweza kuliuliza hapa kwamba Bwana Maraga, mimi humuita Bwana CJ, ameamini kwamba vijana ndio viongozi wa kesho, vijana ndio wanaweza badilisha uongozi wa taifa.
CJ yule
Amefanya nini kusaidia vijana ambayo imempa nguvu na ujasiri kwamba atawatumia katika kukomboa taifa la Kenya?
Ehe. Kwanza cha muhimu sana, hata akiwa judiciary tuliona akifanya kazi sana na vijana wengi. Aliwasaidia kwa sababu kwenye mambo ya appointment na nini, alihakikisha kwenye nguzo tofauti tofauti, ngazi tofauti tofauti, vijana wamekalia zile ngazi. Na CJ Maraga, hata ukiangalia kwenye chama chetu cha UGM, amehakikisha ya kwamba vijana ndio asilimia kubwa, ili kuwapa vijana nguvu ya kuongea, kwa sababu anaamini ya kwamba wazee wana wisdom sana, lakini nguvu kazi, watenda kazi bado yuko kwenye youth. Kwa hivyo tukiangalia hata kwenye masuala ya extrajudicial killing ya youths, kwanza especially kwa maeneo ya Nairobi kule, alikuwa yuko vocal sana kwenye mambo kama hayo, na alikuwa anahakikisha ya kwamba zile kesi zao zikiingia kule zinafanyika kwa haraka. Na pia alikuwa anaongelea sana masuala ya youths kukamatwa ovyo ovyo na kutolewa hela na kunyanyaswa especially na mapolisi. Na alikuwa anahakikisha kwamba kesi kama zile zikifika kotini zinafanywa kwa uharaka na kwa haki. Ndio.
Hapo alikuwa anazungumzia twende kwa kutenda gani, the actions ambazo alitenda ukaona kwamba hapa ametenda na youth wamefurahia. Kama wewe personally.
Ndio hilo ninalokuambia kwamba ukiangalia kwenye masuala ya employment, hata kwenye watu ambao walikuwa wanapewa promotions nini.
Hebu kidogo tumsikize huyu.
Tusikize hii.
Yes, Al Shifaa Radio leo.
Ye baba.
Ye baba, naona umerudi tena mzee wangu.
Nimerudi tena kwa sababu nimeweka nia kwamba safari hii
Karibu, karibu.
Niambie.
kiongozi yoyote atakayekuja katika radio station asichezee akili za Wakenya. We will deal with them perpendicularly.
Very true.
Nataka ndugu yangu kijana atuambie, asituambie story alifanya, aliweka wapi. Mimi leo nikisema kwamba niko na hoteli, kwamba nilipokuwa kiongozi nilijenga hoteli, yaitwa hoteli inaitwa A Hotel, nikaajiri vijana 70, nikafanya 1 2 3 4. Nataka atuambie Maraga alipokuwa CJ anatuambia kwamba alifuatilia kesi za corruption, atuambie ni politician gani aliwahi kuhakikisha amefungwa because of corruption. Sio kuzungumza. Kuzungumza is a Kenyan style. We don't want, hatutaki watu wazungumze, tunataka matendo.
Yeye CJ ni kiti kikubwa na ni kiti cha uamuzi. Yeye alikuwa referee. It's more than a president. Kiti alichokuwa nacho yeye it's more than a president katika implementation ya kuhakikisha kwamba mtu anaumizwa na corruption.
Okay.
Atuambie ni mwanasiasa gani katika muhula wake ya miaka 5 aliyokuwa uongozini alihakikisha ya kwamba amefungwa kwa sababu ya corruption.
Okay.
Atuambie ni kiongozi gani ambaye hata kama si mwanasiasa alihakikisha ameshughulikia kesi yake na akahakikisha kwamba amefungwa because of corruption.
Okay.
Nataka tuelezee katika uongozi wake, kwa sababu nitoe mfano mdogo. Maraga alikuwa uongozini wakati wa nini? Wa COVID-19. Na tunaambiwa wazi pesa za COVID-19 zililiwa.
Yeah.
Maraga Hosea ni nini alihakikisha kwamba waliotumia pesa za COVID-19 walifungwa? Atueleze wazi, wakati wa COVID-19 kulikuwa na pesa za relief fund ambazo zilitolewa. Relief fund hazikufikia Wakenya waliopewa pesa. Maraga anawajua ni nani alihakikisha kwamba amefungwa kwa sababu ya corruption. Asituambie kwamba yeye anakuja kujivunia simply because alinullify election wa 2017. Atuambie alideal vipi na corruption alivyokuwa uongozini. Na situambie kuwa alitengeza sheria.
Okay.
Sheria hakutengeneza yeye. Sheria zinatengenezwa bungeni. Yeye atuambie alifanya nini kuhakikisha ya kwamba corruption inakuwa funzo katika nchi ya Kenya.
Okay.
Naona tumemsikia huyo.
Umesikia, mbona mzee ako na hasira sana.
Nimesikia sana. Ana hasira sana manake corruption ndio inaleta mambo haya yote, shida zote ambazo tuko nazo ni corruption.
Ehe.
Corruption.
Na ili tuweze kuondokana na hilo swala lazima tu
Hebu ngoja, kuna simu nyingine.
Kuna simu nyingine inaingia hapo.
Yes, Al Shifaa Radio, hello.
Alshifaa Radio, hello.
Yes, good morning.
Good morning. Nakuaje hapo ndani ya studio?
Hapa tuko salama.
Yes, tuko salama. Labda wewe unaitwa nani? Maybe unatusikiza ukiwa wapi na swali lako kwa mgeni?
Naitwa Kamau, natokea sehemu za Ukambani.
Ah, Kamau Ukambani ndugu yangu.
Nimekuja harakati za kikazi, lakini kitu cha kwanza nipongeze kipindi, kinaenda vizuri.
Shukran sana.
Lakini pia nimpongeze huyo mwanadada kwa kuwa yeye ni kijana na ameamua kwamba pia nao waingie kwenye uongozi. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri pia vijana tukiona wanaingia kwa uongozi.
Okay.
Lakini swali langu linakuja kwa Bwana Maraga, kwa sababu nafikiri kwamba moja manifesto yake ni kwamba akutakuwa na usawa, kwamba sheria itakuwa inakata kote, si kwamba kwa sababu huyu ni mkubwa tusifanye hivi, kwamba sheria bana, ukifanya makosa unawekwa ndani. Haya ni maneno ambayo yamekuwa yakitumika miaka na miaka sana. Lakini swali langu ni je, yeye atatumia mbinu gani? Kwa sababu kila kiongozi akija atasema kwamba mimi nitahakikisha kwamba sheria itakuwa na usawa, kwamba haijalishi ni nani, ukifanya makosa unaingia ndani. Lakini tumeona kwamba imekuwa ni nyimbo, kila atakayekuja anasema hivyo. Yeye atuambie tu kwamba atatumia mbinu gani ya kipekee ambayo haijafanywa kufikia sasa hivi, kwamba atahakikisha kwamba katika hao hao viongozi wetu mtu akikosea ama akiteleza anakuwa anaingizwa ndani ama sheria inafanya kazi yake.
Okay. Okay.
Right.
Shukran sana Bwana Kamau, huyu anasema anatokea pande za Ukambani. Yeye pia ataingia kwa orodha yangu ya kutafuta maembe bwana. Sasa I think swali lake tutalijumuisha na mzee wangu pale.
Na
Aha.
Maswali haya yanawiana kwa sababu kila kiongozi anasema nitamaliza, nitamaliza.
Nitamaliza.
Lakini ukiangalia ile nafasi.
Simu nyingine.
Yes, Al Shifaa Radio.
Hello.
Yes, sir, good morning.
Good morning.
Na inakuwaje mambo shwari, shamko wapendao wanasemaje?
Mambo fiti, unaongea na Mogaka kutoka Tiribe.
Mogaka kutoka wapi?
Tiribe kwani ndani.
Tiribe kunasemaje?
Huku tuko salama kabisa.
Okay, swali lako kwa mgeni alfajiri ya leo.
Swali langu nataka niulize. Mheshimiwa Maraga wakati wake akiwa mkuu akiwa jaji mkuu wa Kenya, ni vitu gani ambavyo alihakikisha kwamba vimeenda sawa? Ukiangalia kwamba wakati huo kulikuwa na ufisadi mwingi, wakati wa corona pesa zimeliwa, tumeambiwa. Sasa Hawa watu wanachukuliwa, wanapelekwa ndani, wengine wanafungwa, kwa sababu tumesikia kesi nyingi, lakini hizo kesi hatusikii watu wakifungwa. Ndio mpaka hizo kesi zinabaki hivyo. Sasa ni vitu gani ambavyo alifanya akahakikisha kwamba hawa watu wanashikwa, wanapelekwa na, kwa sababu corruption ndio imesababisha sisi tunateseka mpaka saa hivi, ushuru uko juu, kila kitu.
Ah, usilie babangu.
Kwa hivyo mimi nataka huyu Maraga basi atuambie sisi tunateseka huku Tiribe, kwanza kuna maji.
Ah, ni sawa sawa.
Right.
Anasema anatokea kule Tiribe, sijui ni Ribe ama Tiribe.
Tiribe, Tiribe, amesema Tiribe, Kwale
Tiribe kuna
Kiribe baba.
County.
Kwale County.
Haya, sawa.
Alafu ana bahati sana leo Maraga anaelekea kule Kwale County. Kwa hivyo ana nafasi.
Ah, sana naambiwa Maraga atakuwa kule county, kwa hivyo mnaweza kutana naye.
Swala la maji hilo nadhani
Swala la maji hilo. I think sasa utabidi umekumbana na haya maswali.
Ehe.
Tuone like hii corruption imekuwa vipi?
hapa leo.
Al Shifaa Radio, hello.
Hello, Nishfa, how are you?
Yes, good morning.
Good morning, how are you?
Doing great.
Fine.
Labda wewe uko salama?
Unaongea na Wanyonyi kutoka maeneo ya Changamwe.
Yes, Wanyonyi Changamwe kunasemaje?
Changamwe kuko wazima sana, salimia mgeni hapo.
Mgeni
Amesalimika.
Salimika.
amesalimika, amepiga tabasamu moja safi sana.
Niko na swali moja kwa mgeni. Kwa Mheshimiwa Maraga, ako tayari kufanya miungano ya kisiasa na vyama vingine kama vile hiyo tunaona wale wa huko upinzani, kuna wale wakina Matiang'i, kuna wale wakina Kalonzo. Je, ako tayari kufanya miungano na wanasiasa wengine ama ni yeye tu peke yake?
Okay. Ah, ni sawa.
Asante sana.
Swali nzuri sana hilo, angalau hiyo atakuwa anaweza kuijibu kama ametabasamu. Sijui kama kuna simu nyingine angalau mgeni apokee haya maswali kwa pamoja ndio akijibu ina flow.
Yake.
Maybe kama watu wanajipanga panga, 0753444999 ndio nambari yetu ya studio ambayo unaweza semezana nasi mawili matatu hivi. Tupo live pale, naona kwenye ukurasa wa TikTok kuna jamaa anasema, with a youth population of 70% mmewapanga vipi katika kuwania nafasi za uongozi katika chama chenu? Hili pia nikiongeza katika pale nomination, vijana wengi wanaogopa sana zile hela ambazo zinatozwa kupata ile certificate, maanake hawana hela, hawana kazi.
Yeah.
Jamaa yuko na manifesto na agenda, mmewapatia nafasi gani? Utakuwa unaweza kujibu hizo. Maybe tuanze na zile stories za judiciary, alafu tuje kwa huyu wa maji huyu.
Tumalizie na huko kwa maji.
Tuanze palipo pa moto moto pa jamaa wetu yule anashika.
Ehe.
Haya, tuendelee.
Aya. Al Shifaa Radio.
Hello.
Yes, good morning my sister.
Good morning.
Umeamka salama?
Hey, na swali moja kwa mgeni.
Yes.
Nauliza, Maraga anaweza kutumobilize sisi kama youth twende kwa street kama jinsi baba alikuwa anafanya, na ni kwa nini anadhani anaweza fanya kitu kama hiyo?
Okay.
Right.
Hebu ngoja,
Watu wanataka kuandamana.
yani kuna watu bado wako wanataka kuandamana.
Ah, hii spirit haiwezi isha
Unajua watu wamemiss kuandamana by the way.
Hey, kumbe
hivi hivi.
Watu wamemiss kuandamana.
watu wanamiss kuandamana.
Eh? Watu wamemiss kubeba
Yeah.
Manake Maraga amesema akiingia
masufuria. Ehe.
Aha.
shida zote zitakuwa zinasikilizwa kwa wakati, ili tusifike sehemu ambapo watu wanaandamana, mali zinapata kuharibika, mara mambo yanaenda yasivyo.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo nadhani cha muhimu sana ni kuhakikisha ya kwamba public participation iko, sauti inasikika kuanzia mashinani hadi juu, kila mtu anasikika na anapata nafasi ya kujiongea.
Okay.
Na jambo kama lile likitokea, then inakuwa mambo ya protest. Sio lazima, kwa sababu protest inaingia ambapo watu wanasikia kwamba hatusikiki. Kwa hivyo lazima tulazimishe jambo letu lisikike.
Okay.
Kwa hivyo kitu cha kwanza atafanya ni once we do the right thing, then umuhimu wa protest pia utapungua, kwa sababu vijana tunataka wafanye, alafu vijana wakiwa busy wana mambo yao, ako kwenye shughuli yake, wako wapi, wako wapi, hautapata muda tena wa kwenda kuprotest.
Okay.
Shida ni ya kwamba vijana wana njaa, vijana hawana kitu cha kufanya. Hata wakipewa shilingi 50 wataingia uwanjani kule waende wakafanya mambo yote ya ajabu.
Okay.
Kwa hivyo cha muhimu tukiondoa corruption tena, Nadhani malalamishi yatapungua pia.
Haya. Ah, ni sawa. Protest ashajibiwa. Kuna maswali mawili ambayo hajajibiwa.
Mawili hajajibiwa. Tuanze.
Ya miungano na hii amefanya nini katika judicial?
Okay.
Mwanasiasa yupi amefunga? Because kesi nyingi za wanasiasa tumeziona.
Ni kweli.
Zipo.
Zipo mpaka saa hii, sisemi ni wakati wa CJ peke yake,
Hatutaki kuwataja.
Na zipo.
mpaka saa hii bado zipo zaendelea by the way.
Okay,
Ni kweli.
Yeah.
maybe tukipeana mfano zipi na ambazo ameweza kutatua, yupi ambaye amefungwa?
Kuna kesi, tukiangazia kesi kama ile ya NYS ambapo wote tunajua mambo yaliyotokea wakati ule wa NYS. Alifuatilia sana yale mambo, na ukiangalia hata waliokuwa wamekalia kile kitengo waliingia kwenye koti na wakagriliwa sana, na mpaka sasa hivi kuna watu ambao wako ndani, as much as ni low hanging fruits wale wa chini chini ambao, lakini bado walikuwa corrupt, sio eti hawakufanya hiyo corruption. Na pia tukiangalia kwenye kesi ile ya Kimwarer Dam pia kuna watu wengi sana wako ndani kwa ajili ya ile kesi ya Kimwarer, pesa zilivyoenda, lakini mbona wakubwa hawajafungwa?
Lakini Basi hilo ndio
Hilo ndio swali unataka
Aha.
swali.
kuuliza. Sasa ukifika hapo ndio unajua umuhimu wa judiciary kuwa independent na truly independent, kwa sababu mara nyingi judiciary is being interfered with by other arms. Mtu anaweza kuamka na akakutisha na akapindisha maneno na akahakikisha ya kwamba hata watu ambao unafanya nao kazi huku chini hawakusapoti tena. All of a sudden evidence imepotea kwa DCI evidence haipo, kwa nani sijui evidence EACC mambo yameenda mrama, alafu kesi zinafeli. Kwa hivyo tukiangalia kwa kweli tumeona watu ambao wamefungwa, lakini sio watu ambao tulitegemea watafungwa.
Aha, ndo hivyo.
Na ndio maana ili aweze kumalizia ile kazi lazima aweze kushikilia pale juu, ahakikishe ya kwamba hamna interference from other government arms kwenye judiciary, iwe truly independent.
Hebu ngoja kwanza. Maraga alikuwa CJ for how many years?
Maraga alikuwa CJ kuanzia mwaka 2016 mpaka 2021.
2000. That's how many years? That's 5 years.
That is 5 years.
5 years.
But term ya president ni 5 years.
Yes.
Alimaliza na
Ni nini hiki ambacho kufanya 5 years, tukimpatia president for 5 years atafanya?
Lakini unajua, tuende mbele turudi nyuma. We are trying to downplay the powers ambazo presidents wetu wanao and the influence ambazo watu ambao wanamzunguka president wanayo. Unajua ukiwa one tooth kwenye hiyo cog mzima, yeah? Unaona hii system ni kubwa, alafu unajikuta wewe kwanza ni mtu wa katikati. Yes, ni mtu very important kwenye nchi, lakini bila ushirikiano wa watu wengine wenye maadili kama ya kwako watakuangusha tu lazima. Na hatuisemi kama excuse, tunaisema kama ukweli ambao tunauona hata leo kwenye judiciary yetu ambayo imekaa sasa hivi, wanalalamika kwa ajili ya interference na kazi zao. Kwa hivyo yeye akiwa president, yeye ndio ameshikilia hizi nguvu. Yeye atahakikisha ya kwamba katiba inafuatwa inavyotakiwa, na tukiweza kufuata katiba inavyotakiwa kufuatwa, nakwambia haya mambo mengine yatakuwa mambo ya juzi.
Ukisema kwamba kuna interference unanishtua kidogo.
Yeah.
Nakushtua, eh?
Because hebu ngoja kwanza. Mimi I thought, na mimi ndio kitu ambacho na brag nikisema nimesoma constitution, hii ndio kitu ambacho kiko kwa akili yangu peke yake, kwamba kuna three arms of the government na judiciary iko kivyake. But ukiambiwa kwamba kuna interference, uko na ile uhuru wa kusema no, mimi pia ni president kivyangu, president wa judiciary.
Shida.
Mbona sikatae?
Utakataa vizuri sana, alafu kesho mafaili ya evidence hayapo.
Aya, sawa. Kesho akiwa mkubwa executive, wabunge wakisema kwamba ushirikiane na sisi hatupitishi sheria, itakuwa vipi?
Kwanza akiwa executive, usisahau huku chini tuna mobilize vijana wengi sana kwenye nafasi hizo za ubunge, tuna mobilize vijana wengi sana kwenye nafasi za madiwani na za magavana na maseneta, ya kwamba tutaingia kwenye serikali, sio tu as the president. Maraga ana timu kubwa sana nyuma yake, na hiyo timu ni ya watu wenye integrity kama yeye. Kwa hivyo ni watu ambao wanaelewa katiba na wanaelewa ukatiba, sio tu katiba kama karatasi, ukatiba as a living document. Yes.
Aya, sawa, tuachane na hapo judiciary, turudi kwa swali la kakangu mmoja ameuliza story na miungano.
Aha.
Tumeona hizi siasa na si geni kwa macho yetu.
Kwamba unaanza vizuri, una mobilize ground, inakuwa vizuri. Lakini inapowadia uchaguzi ukichungulia vizuri kule Canaan, unaona huku sioni nikifika.
kabisa, kule sioni nikifika labda.
Sasa kile kitu ambacho kinanipasa mimi kufanya, unachungulia jirani yako pale. Unamwambia jirani, mimi naona uko na uwezo, chukua hii 30% yangu uchanganye na 70% yako iwe 100% to form the government. Unahisi kwamba itafika wakati ambapo Maraga atasema hivyo na form the government, na akiform the government haita affect ile agenda ambayo alikuwa nayo?
Kwanza tuelewe ya kwamba UGM, United Green Movement, is a political movement based on the constitution. Ni movement, sio tu eti chama kimeundwa kwa ajili ya wakati wa kura. Ni chama kimeundwa kwa ajili ya kubadilisha wa kura. Ni chama kimeundwa especially ya youth ambao wana come up. Kwa hivyo we are open to forming coalitions na like-minded politicians. Na tukisema like-minded politicians tunamaanisha politicians ambao wanaamini kwenye the rule of law. Sio politician ili mradi politician, sio politicians ambao tayari they've been tried, tested and failed. Sio politicians ambao walikuwepo wakati maovu yanatendeka kwa vijana wetu na sasa hivi wanaomba nyadhifa za juu. We are willing to work.
Nitakukatiza kidogo.
Yeah, kidogo.
Al Shifaa Radio.
Ye baba.
Ye baba.
Yo baba.
Mimi nataka kumalizia niweze kuondoka nijitayarishe nende kibaruani.
Haya, ni sawa, niambie ye baba swali lako.
Lakini ningelipenda kuweza kumuomba ndugu yangu hapo kijana mwenzangu akapeleke salamu kwa Maraga.
Okay.
Tunamhitaji Maraga hapo kwenye hicho kiti aje atujibu maswali, sio wao.
Ni kweli.
Hawana, nimewasoma na nimeangalia mazungumzo yake, hana majibu ya maswali yetu. Atuletee Maraga hapo katika kwenye hicho kiti. Napenda kuomba radio station yenu ambayo tunaipenda iandike barua official, tunamtaka Maraga aje kwenye hicho kiti, kwa sababu ikiwa Maraga ameshindwa na kiti cha uzee wa mtaa, ataweza kiti cha urais? Judiciary is a system ambayo yeye waweza kudili nayo na akaweza kuinyorosha vile anavyotaka yeye kama president wa judiciary, na imemshinda judiciary. Ataweza kuja kunyorosha serikali ya Kenya? Ametuelezea maneno mingi kijana hapo, ambapo nafikiri pia hana information. Issue ya Kimwarer Dam and the rest, tukianza kuichambua atatoroka huyo kijana. Naomba apeleke salamu kwa CJ Maraga, amwambie kwamba wasikilizaji wa radio Al Shifaa wanamhitaji afike studio za Al Shifaa aweze kuwajibu maswali yao kama anahitaji support yao.
Okay.
We are ready to support him kama atatutosheleza na majibu ya maswali yetu. Lakini kwa sasa ndugu yangu anajaribu, kijana unajaribu, lakini bado huna majibu ya maswali yetu. Na nikimalizia, bado hatujauliza maswali ambayo yanastahili zaidi. Tumejaribu kuuliza some questions ambazo we believe that kwamba hayo maswala huenda ndugu yetu atakuwa anaweza kutujibu, lakini amemshinda. We have more questions. Tuna maswali ambayo tunahitaji Maraga aje atujibu. Kwa hivyo yeye apeleke salamu na Radio Al Shifaa pia waweze kuandika barua ya official invitation. Tunamhitaji Maraga aje atujibu maswali yetu.
Okay.
The year 2011, 2016 to date, kuanzia 2016 mpaka wa leo, Maraga kuna pesa zilitoka wakati wa uongozi wake, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ndani ya Mombasa County, pesa ya stadium. Mpaka wa leo pesa ile kupitia bunge la kitaifa la serikali ya Kenya, kupitia treasury ya Kenya, ilithibitisha wazi kwamba pesa ya stadium ya Mombasa imeliwa. Maraga kama CJ by that time alichukua hatua gani to ensure that hiyo pesa imepatikana, stadium imejengwa na vijana wa Mombasa wanafaidika na masuala yao? Tuko na pesa kubwa ya Liwatoni hii hapa, pesa iliyotumika kuweza kujenga daraja la Liwatoni. Ile daraja mpaka wa leo haisaidii wa Kenya. Ile daraja iliundwa katika muhula wa kipindi chake kama CJ.
Atuambie kwamba lile daraja lilifanyiwa tathmini na nani, likakubalika vipi kujengwa, mpaka wa leo limejengwa, billions of shillings za Wakenya zimepotea pale na daraja lisaidii Wakenya.
Shukran sana. I think umemsikia hapa. Kabla nikuregeshe kwa point yako, amesema kwamba maswali ni mengi.
Nimemsikia.
Yako mengi sana.
Maswali ni mengi.
Lakini sasa jinsi ambavyo unaeleza ni kama una Al Shifaa Radio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Nashukuru mimi.
Yes, vipi asubuhi yako? Swali lako kwa mgeni, unatupata ukiwa wapi?
Mimi mzima sisi huku katika maeneo ya Mazeras tunamtaka Maraga atembee mashinani. Sisi hatutaki ile anatembea tembea huko matauni wapi, tunamtaka huku mashinani. Unajua sisi watu wa mashinani huku ni vigumu sana kumuuliza maswali yetu, kwa sababu wakati mwingine unasikia tu alikuja mahali fulani akafanya hivi akafanya hivi, lakini tunamtaka huku mashinani pia tuelewe sera zake, tuelewe ni nini anatufanyia sisi kama Wakenya.
Okay. Okay.
Ni sawa?
Sawa, shukran sana.
Shukran sana.
Jamaa kutoka jamaa kule Mazeras anasema CJ atembee mashinani.
Mimi yangu ni hayo.
Kabla nikurudishe, alafu maswali mengine, I think we are talking. Bwana, ambia CJ akuje tumuulize ajibu ya maswali.
Na CJ mwenyewe ukimwambia aje anakuja tu. Ona hana maana nini, kwa sababu leo alikuwa pia ana mikutano mingine kwenye sehemu zingine na pia kwenye radio station zingine utamsikia, na kuna wenzangu pia wako kwenye radio station zingine.
Sasa atakuja. Okay. Ni sawa, tutaorganize kuje haya maswali ajibu.
Tutaorganize aje. Ni kweli.
Pesa za uwanja zilienda wapi?
Zilienda wapi?
Hapa hapo
Pesa za
Pesa za
Mombasa.
Liwatoni zimeenda wapi?
bridge zimeenda wapi?
Kwa sababu pesa zimepotea, he was there. Na ukisema ni system, aliweza kucontrol hiyo system. The corrupt judges alikuwa na uwezo wa kuwatoa.
Alikuwa nao pale.
Unaona? But why haikufanyika?
Ni kweli.
Turudi kwa story na miungano.
Story na miungano. Kwa hivyo tulivyosema we are open to having coalitions with like-minded parties. Parties ambazo tunaona wananchi wenyewe wamekubali ideology zao na politics zao.
Let me cut you short. Unasema like-minded politicians.
Yes.
Mimi nikiangalia wanasiasa ambao wako kwenye uongozi na ambao wanapigania uongozi 2027 ni wale ambao nimewasoma tangu nizaliwe. Hakuna tofauti. Like-minded ni kama gani hawa ambao nyinyi mkiona kuna like-minded pale?
Hatujasema ni hao tu waliopo. Mbona watu wapo na wanachipuka wengi sana wapo.
So kuna wengine ambao watachipuka baadaye? Wakichipuka watawezana na hawa wababe.
Na unajua kuwezana na hao wababe, kura sio za kwao wao, kura ni za kwetu sisi. Uamuzi ni wetu sisi. Kwa hivyo kusema kuwezana na mtu inategemea na kiatu kinakokufinya.
Okay.
Ukiona ya kwamba hawa ambao wapo sasa hivi wanaweza kazi, ya kwamba Maraga hajafanya chochote hizo siku zote hawezi, lakini tuko na mtu ambaye tunaona anatupeleka pabaya, kwa hivyo bora tuendelee na huyu mbaya kwa ajili huyu ambaye hajawahi kuwa rais tumsemee, sawa. Lakini mimi ninachoona kuna watu wengi sana sasa hivi ambao wana come up na kuna party nyingi sana especially za vijana ambazo wana form kwa pamoja kuweza kupigania viti tofauti tofauti including presidential seats. Kwa hivyo it's too early in the game, wapo.
Okay.
Na tukikosa watu ambao wenye maadili ambao tunafanana, tutatembea wenyewe hata sisi hivyo hivyo. Manake kuliko tuende tukashikane mikono na watu ambao mikono yao imejaa damu, bora tutembee wenyewe.
So kumaanisha mko tayari kukaa kwa baridi endapo haitaenda jinsi ambavyo mnataka 2027?
Tuko tayari kukaa kwa baridi kama the only option ni kuungana.
Hamtatafuta story na handshake?
Hapana. Kwa ajili narudia tena, chama chetu ni chama ambacho kiko guided na ideologies, sio chama cha kushinda kura tu. Ni chama ambacho tuna mpango wa kubadili mawazo ya watu, watu wanavyofikiria, mienendo ya watu na maisha ya watu.
Okay.
Sio chama tu cha eti leo sasa kwa sababu uchaguzi unakaribia tuingie tufanye hivi alafu tupate kiti. Hapana. Tuko tayari kusubiria, tuko tayari kufanya kazi yetu taratibu, kuongea na wananchi taratibu hadi waelewe hichi kitu ambacho tunafanya, kwa sababu chama chetu ni chama cha ukombozi, sio chama tu cha kushinda, ni chama cha ukombozi.
Okay. Okay. Haya. CJ amekuwa jamaa wa sheria. Lakini sasa inafika wakati ambapo sheria hailishi. Tufike Katika sahani ya Mkenya. Our economy is very bad. Tunateseka, watu wanalia njaa. Bwana CJ ako na mipango gani na uchumi wa taifa? Amepanga vipi? Alifanya kivipi hapo awali akiwa CJ kwamba nikifanya hivi uchumi utakuwa sawa?
Unajua haya yote tukiangalia tiba yake iko kwenye katiba.
Kivipi?
Kivipi? Ya kwamba kwa nini tuko na njaa? Manake kila tukiamka kuna tax mpya ambayo imewekwa kwenye hela yetu ndogo. Kila tukilala kuna kitu kingine kimebadilika. Tukienda hivi hela zimeibiwa, hela haziendi zinakotakiwa, hakuna madawa, hakuna capitation, hakuna nini, lakini kuna hela za kwenda party, za kuzurura, za kupanda ndege. Tumeona wengine wameandikiwa mabilioni kadhaa ya usafiri na nini. Hizo ndio sehemu ambazo hela zetu zinaenda, na ndio maana kuna njaa. The cost of living imekuwa very very high. Kwa nini? Kwa sababu everything is being taxed on the double. Na hizi taxes hatuoni zinaenda wapi. Na ndio maana uchumi wetu umekuwa very very high. Lakini CJ akiingia azibe hiyo mianya ambayo watu wanatumia kuiba na kula na kufanya zile hela zinaenda kufanya kazi. Kwa sababu shida yetu sio ya kwamba hatuna hela ya kufanya kazi, na ndio maana tuna tax wananchi. Maana yake mwisho wa siku ukiwa na ile 1000 yako moja inatakiwa itoshe, lakini kwa nini haitoshi? Maana kwenye 1000 unakatwa VAT mara tatu ya umeme, umekatwa hapo hapo sijui affordable housing, umekatwa nini, mwisho wa siku hiyo hiyo hela ukienda hospitali madawa yanakuwa yako juu, maanake ya production costs ziko juu, umeme uko juu kwa sababu ya corruption. Kuna hizo private organizations pale katikati wanataka kukula, kuna makatel kwenye kila sekta, kuna makatel wamewekwa. Kwa hivyo ukiona njaa ambayo tuna face sasa hivi, it's systemic neglect. Ni mambo ambayo yako kwenye system. Kwa hivyo tukiweza kubadilisha zile system, mbona sahani tutashiba tu.
Hebu acha nikuulize swali la kiuzushi kidogo.
Uliza.
Jiweke kwenye kiatu cha Maraga. Sasa wewe ndio CJ leo. Alafu nikuulize, umepewa nafasi ya kuwa rais. Itakuchukua muda gani kuweza kutengeneza story na corruption uitwe? Ngoja. Al Shifaa Radio, hello.
Hello.
Yes, good morning.
Salamu alaikum hapo studioni.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Namshukuru Mungu. Vipi na nyinyi?
Sisi twashukuru tupo wazima mgeni.
Ninaitwa Abu Juma.
Yes, Abu Juma.
Abu Juma anatokea sehemu za hapa hapa mjini.
Yes, niambie.
Kwanza nipongeze kipindi jinsi kinavyoendeshwa.
Shukran sana.
Mashallah, kipindi kinaendelea vizuri na mimi wanapenda sana kusikiliza Al Shifaa Radio kila asubuhi na vipindi vyenu mashallah.
Shukran sana.
Mungu awajalie iweze kukua zaidi na zaidi.
Amin.
Pili, nimeweza kumsikiliza mgeni wetu studio yenu na napenda pia muweze kumsalimia. Tunamsikiliza vizuri. Waswahili wanasema mtumwa hauawi.
Asante.
Mtumwa hauawi, huyo ametumwa kuja kutafutia mtu kazi. Unajua wakati tukiwa vijana tulikuwa tukitumwa kwenda kushika line wakati wa kuteka maji. Ikiwa maji yamepotea na wewe umetoka msikitini asubuhi, unaambiwa ukirauka basi please tushikie laini. Huyo katumwa na CJ Maraga, kwa hivyo tusimpige mawe zaidi yeye. Tunayemhitaji hapo ni CJ Maraga aje atueleze ama aweze kuwajibu maswali yenu. Na mimi nakubaliana na nyinyi wasikilizaji, wachangiaji 100%. You have all the right kuweza kuuliza maswali yenu, na maswali yenu nimeyapenda sana. Nimefuatilia maswali ambayo yanaulizwa, lakini mimi napenda kusema neno moja.
Sema baba.
Katika mimi ni shabiki mkubwa sana wa kandanda. Na hapa ndipo watu wengine wengi hufanya makosa. Unajua huwezi kumtoa goalkeeper kwa kuwa ananyaka vizuri, kesho ukamchukua ukampeleke akacheze striking. Rongo baba, hapo huwezi toboa.
Okay.
Huwezi mchukua striker wako ama midfielder wako kwa sababu anacheza vizuri, useme unakwenda kumweka goalkeeping, yeye ndo akunyakie, utaumia baba. Kwa hivyo ikiwa Maraga ana fit, yeye Anaamini na baadhi ya watu wake wanaamini kwamba alipokuwa CJ alifanya kazi kubwa na ya maana, mpaka wa leo judiciary system bado imeoza. Kwa nini tusifanye kampeni ya kumregesha Maraga katika position yake ya CJ ama any position katika judiciary system?
Okay.
Uwezo upo, watu kuweza kuweka mazungumzo, bunge la kitaifa lipewe ushawishi, kuangaliwe position ambayo Maraga anaweza kupewa akarudi kwenda kuifanya.
Okay.
If you are a good goalkeeper, you can be a good goalkeeper, a coaching goalkeeper. Wewe ikiwa ni goalkeeper mzuri, unaweza kuwa kocha mzuri sana wa magolkipa.
Okay.
Na pia vile vile unaweza kuwa kocha mzuri sana wa mastrikers. Kwa hivyo mimi tu wenzangu ni kuweza kumpongeza kijana mwenzangu ambaye amekuja studio. Safari ya maili 100 huanza na hatua moja. Even politicians ambao leo tunawaona wako vocal na wanasikika katika nchi yetu ya Kenya walianza kama yeye tu.
Okay.
Leo yuko studioni anapigwa mawe, kesho utakuja muona ni mbunge huyo amechaguliwa nominated na chama cha Maraga, kama ataweza kupita Maraga.
Okay.
Kwa hivyo hata yeye mwenyewe binafsi twapenda atuambie kama mwanafilosofia ama kama sapota mkuu ama kama mfuasi mkuu wa chama cha ndugu yetu Maraga, atuambie hata yeye kwamba Mungu akipenda akiwa katika sekta ya uongozi ataweza vipi kuwasaidia wana Mombasa na vijana pamoja na CJ Maraga.
Okay.
Shukrani.
Shukran sana.
Asante sana.
Swali lake nimelipata, lakini ili kutotoka off topic tutakuwa tunarudi hapo. Tuendelee na swali langu kwamba wewe ungekuwa bwana CJ leo ama BCJ leo, ingekuchukua muda gani kuweza kumalizana na hili swala la corruption ambalo limesema ndilo tatizo sugu kwa maendeleo ya Kenya?
Timeline ya kumaliza corruption, unataka nikuambie kama ni wiki moja, mwezi moja?
Wiki moja, mwezi moja, miaka 5. Kama pia utataka miaka 5 uongeze tena miaka 5,
Hapana.
Mengine
sema.
Kwa kweli ikishazidi miaka 5 basi kuna tatizo. Kwa sababu turudi pale pale. Yaani mimi majibu yangu yote naona itakuwa tu the same. Tukiweza kuzingatia katiba, basi inamaanisha
But tutazingatia katiba for how long?
for how long?
Katiba imekuweko kwa muda by the way.
Katiba imekuwepo kama karatasi na tunajua iko imekuwepo kama karatasi. Kwa nini imekuwepo kama karatasi? Kwa sababu tumechagua viongozi ambao tunajua kabisa. Unaona aliyesema, aliongea sasa hivi akasema ya kwamba Maraga alikuwa judiciary, abaki judiciary. Kwa hivyo tuseme pia na rais wetu ambayo tuko naye sasa hivi angebaki kwenye ministry, mbona kapewa urais? Kwani kuna rais ambaye aliingia ambaye hakuwa na shughuli yake nyingine? Wote walikuwa wametoka sehemu, wengine walikuwa maminister, wengine walikuwa ma CS, wengi walikuwa maministers. Tungesema basi wabaki huko kwenye ministry zao. Na kwenye ministry zao kulikuwa na shortcomings kadhaa ambazo waliona na wakajua kabisa ya kwamba hapa ninahitaji nguvu ya ziada kuweza kufanya jambo. Unaona, na ndio maana watu wanapigania hii nafasi, maanake wanajua ya kwamba kuna jambo langu ambalo nilikuwa nataka kufanya.
Okay.
Kama ni jambo la mabadiliko nataka kufanya, lakini mpaka nifike kwenye ile ngazi ya uongozi, sehemu ambapo sauti yangu ni kuu inasikika. Kwa hivyo hiyo katiba ambayo tunaongelea hatuna suluhisho lingine. Maanake tukisema, lakini sasa ni kwenye kuset systems, hapo ndio inachukua muda.
Lakini si issue na kuset system. Ukiwa rais bado utategemea judiciary.
Ukiwa rais bado utategemea judiciary, ni ukweli.
Kabisa.
Lakini ukiwa rais ambaye hata interfere na judiciary, ambao unajua kazi yako ambao unafanya ni gani, kazi yako ya oversight ni gani, ambao unaelewa kazi yako vizuri. Sio eti kesi ya rafiki yako ikienda na wewe uko nayo. Sijui kesi ya huyu ikienda huko yes, huko kwenye anti corruption kule unaenda kuongea nao. Sijui mara unatembeza hela ndogo kuondoa mtu. Tunaona kesi 11 zinafutwa siku moja.
Okay.
Unafikiria kesi 11 kufutwa siku moja ni wale judiciary peke yao?
Sasa maybe kwa dakika 3 mmesema kwamba serikali yenu imejumuisha vijana. Vipi vijana watapata nafasi katika chama chenu Wawe viongozi? Na competition iko vipi? Je, mtachukiana wenyewe kwa wenyewe ama mtakuwa accommodated nyinyi nyote? Maybe tukimalizia.
Kwa mpaka sasa hivi chama chetu kina aspirants wengi sana, hata hapa Mombasa, hata kuanzia na aspirant wetu mkubwa aliyetushika mkono kutuleta Mombasa, ambaye anataka kuwa seneta wa Mombasa, ambaye ni Bwana Bernard Williams. Na so far nomination process zetu ni fair and open, unaona. Na tukifika kwenye nomination, vijana watapewa kipaumbele kwenye kushikilia hizi position. Na especially ambao wana track record nzuri kwenye community zao na ambao watu wamewataka huko chini. Kwa hivyo, na kuna swala uliuliza kuhusu malipo ambayo watu wanalipa kuingia kwenye chama na nini. Ukienda kwenye website yetu United Green Movement, ukiingia kwenye website yetu utapata malipo yetu ambayo yako very very fair. Yako very fair. Halafu pia kwenye masuala ya vijana na wanawake kuna discounts ambazo tumeweka ili kuhamasisha vijana wengi zaidi na wanawake wengi zaidi kuchukua hizi nafasi.
Okay.
Ndio.
Ndugu yangu Bwana Boniface, maybe unahisi kuna kitu na kufungia kabla mgeni aondoke?
Mgeni leo amepigwa sana. Ametandikwa kisawasawa, lakini sasa kama tulivyosikia, mimi nitaongelea hili swala la sisi vijana.
Nimefurahi sana.
Unajua kwamba nilikuwa nafuatilia pia taarifa jana, I think tulikuwa na iko tukicover news pale, na ulisema kwamba vijana ni kama wako reluctant sana upande wa usajili wa kura ama pia upigaji wa kura. Unajua sisi huku watu kuna sababu zetu. If the system is just the same always, unakuta kwamba vijana wengi ndio wanakuja pale wanakuwa so reluctant upande ule. Ama wewe sasa nikuulize namna hii, unadhani labda jambo gani zito ambalo linafanya vijana wengi sasa wanasusia upigaji kura, ama hata wakichukua zile kura mbona hawajitokezi kivile inavyotakikana kiupande wako?
Kwa sasa hivi naweza kusema kuna narrative ambayo ninaona inaanzishwa na watu fulani ya kwamba tayari uchaguzi umeshakuwa set. Kuna watu fulani ambao tayari ndio watakaoibuka kama washindi. Kwa hivyo vijana wanaona kama watu tayari wameshajisetia mambo yao, kwa nini tujitokeze? Lakini tunasahau ya kwamba zile ni narrative ambazo zinawekwa pale ili vijana wafanye hivyo hivyo, waweze kukataa, ili hao hao watu fulani wanakuwa wamewawezesha.
Hello.
Ye baba.
Ye baba.
Nimerudi kuweza kumalizia hapa.
Haya, malizia twende.
Tupa mawe, tupa mawe.
Nimemsikia dadangu hapo akijibu swali la Abu Juma akimwambia kwamba ikiwa Maraga anaambiwa kwamba ama anahimizwa abakie katika system ya judiciary, mbona rais wa sasa hakubakia katika wizara? Nataka kumfahamisha kitu kimoja. Wizara katika nchi ya Kenya is a political office. Hilo nataka kwanza alifahamu vizuri. Hilo nataka alifahamu vizuri. But a judiciary post is not a political seat.
Okay.
Kwa hivyo mule ni wanasiasa wamegraduate from this post to another post. Lakini from a CJ to a president ameondoka katika hii, ni sawa na kuondoka katika industry ya upishi ukaingia katika industry ya ukulima. Sio kama tunaelewana vizuri. Na la mwisho kabisa, katika vitu ambavyo nataka yeye aweze kufahamu kwamba kweli maswali tuko nayo na kweli tunamhitaji CJ aje atusaidie kuweza kujibu maswali, kwa sababu the more CJ ataweza kukosa kuja publicly, either katika program za engagement or katika radio program, tutabaki na yale majibu ambayo tunayafahamu sisi.
Okay.
Ati endapo atakuja ataweza kutujibu labda na kutuondoa taka.
Okay.
Nafikiri sote tunajua kulikuwa na saga ya vituko katika nchi yetu ya Kenya, kuondolewa na kubatilishwa uraia wa ndugu yetu nani, Miguna Miguna, ulikuwa katika uongozi wake.
Miguna Miguna.
Miguna Miguna amenyang'anywa uraia wa Kenya na kuondolewa katika nchi ya Kenya na kupelekwa nchi ya nje, kuondolewa katika Kenya akiwa Maraga yuko katika uongozi. Alifanya nini to ensure that Maraga amerudi katika nchi yetu, ninio Miguna amerudi katika nchi yetu?
Yetu ya Kenya.
Okay.
Miguna amerejea katika nchi yetu ya Kenya baada ya William Ruto kuwa rais. The day William Ruto anakwenda kuapishwa baada ya yeye kuchukua hatamu, ndiposa aliweza kuhakikisha ya kwamba nani na aliyesaidia ni CJ Koome baada ya kuja kupata masuala yake yote. So nataka ndugu yetu alizingatie hili suala la kumuomba kinara wake wa chama Mheshimiwa Justice Maraga ambaye tunamheshimu na tunamhitaji apeleke salamu, asiziache hapa afikirie tu ni salamu za kawaida.
Okay.
Apeleke salamu za kwamba CJ Maraga unahitajika
Zimefika.
Okay.
katika Al Shifaa Radio, kwa sababu kuna wafuasi wengi sana ambao wanakukubali, lakini wako na dukuduku la maswali ambao wanataka kukuuliza. Kwa hivyo hili suala alipatie kipaumbele.
Okay. Okay. Shukran sana mzee ye baba, I think mgeni wetu umesikia hilo swali.
Shukran sana.
I think it's not a question, it's
It's a
Aha.
an honest, ni kama request opinion, kwamba watu wanamkubali by the way.
request na opinion.
Kabisa.
Tukiangalia wale viongozi ambao wapo pale, kama kuna mtu ambaye aliweza kufanya kitu cha maana ni moja wapo ni CJ. Lakini sasa kuna maswali ambayo watu wanajiuliza, utaweza? Wa kuyajibu ni yeye.
Ni yeye
Kweli.
Sasa request ni wewe umfikishie.
mwenyewe.
Na zimefika. Yaani nikifikisha mimi, manake mimi ndio sauti ya vijana, basi imefika.
Mwambie, usimwambie tutampiga mawe, hatumpigi mawe.
Hapana, hapana.
Sawa.
Na ninafurahi sana kusikia maswali mengi kwa ajili ina maana watu tayari wameshaanza kufikiria na sasa hivi
Watu wanamfikiria tayari, watu wanamfikiria na watu wanataka ku engage na yeye. Kwa sababu ya muda hapa, naona shughuli zako ni nyingi. Tunataka tukupatie dakika 3 uweze kuelezea wasikilizaji kwamba si mwisho wetu kuja hapa, tutakuwa tuna engage na nyinyi.
Yeah.
sana.
Umesikia mwingine anasema kwamba tembeeni ndani ya kwa vijiji. Kuweni kama juzi katika by election tunaona kwamba tupo hapa, lakini kuna mwingine anakunywa chai na mzazi.
Kabisa.
Tembeeni. Ushaona? Maybe maneno mawili matatu kwa msikilizaji yule mfuasi wa UGM.
Kwa wafuasi wa UGM, ninawaomba mfuatilie kwenye social media pages zetu, ambako kwenye ndani ya hizi siku 60 mpaka 90 tunatembea Maraga akisikiliza na kuokota maoni ya watu. Kila tulianza, ndio maana tuko Mombasa sasa hivi. Maanake tuko na kitu tunaita Ukatiba Caravan, ambayo tunaenda kuhamasisha watu kuchukua national identity cards na voter registration. Na kumalizia jibu lako uliniuliza kuhusu kwa nini vijana hawajaenda kuchukua vitambulisho. Kwa sababu pia vijana wengi hawaoni hope. Kama ulivyosema, wakiangalia left right wanaona watu ni wale wale. Na ndio maana tunataka sana watu wasikie kwamba CJ Maraga yupo pia. Na CJ Maraga ni kati ya watu ambao kama ni corruption tunajua mikono yake ni misafi. Kama ni damu za mayouth tunajua mikono yake ni misafi. So kitu naweza kusema ni ya kwamba tunaingia mashinani sasa hivi. Jana tumezunguka ndani sehemu ambazo yani ndani sana huku Mombasa. Na leo tutaenda Kwale, alafu tutaenda Kilifi, halafu Tana River, tukienda kuendelea. Kwa hivyo mkitufuatilia na Ukatiba Caravan ya kwetu, mtajua tunaenda wapi ili muweze kujipanga kukaribia rais na kuweza kuleta maoni yenu karibu na sisi.
Okay.
Ndio.
Right.
Shukran sana, mgeni wetu ameeleza kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza wapo wapi, tutakuwa tunakutana nao kule Kwale. Lakini kwa wale ambao wamejiunga nasi, kama muda umesonga na mwana wa Mware, kuna jamaa anayesema kwamba anajiita na kuona. Sasa sijui na ananiona ama kuna Captain Derek inakuwaje my brother, kuna Saide Kizuka, kuna Stay Blessed pale, kuna Mami, kuna Kadere, kuna TO, kuna Maria the Queen, kuna Smart Blessing TV, kuna Jonathan bado yupo pale, Liai nimekucheki, Salim Swaleh, alafu Aaron Barwani nimekucheki pale my brother upande wa Facebook. Yes, naona hapo katiza kidogo niambie.
Na nilikuwa nataka kusema tuna aspirants wengi sana, especially hata hapa kwa Mombasa. Naomba tuingie kwenye pages zetu tuweze kuwasikiliza. For example, hata mimi ninasimama upande wa Machakos, sehemu inaitwa Athi River Ward, ambako ninasimama kama MCA, diwani wa maeneo yale.
All right.
Kwa hivyo tufuatilie social media pages zetu under UGM na tutajua kila kitu kinachoendelea ndani ya UGM.
Okay.
So tuweze kuengage social Media accounts kujua wapo vipi, tujue aspirants wetu wanasemaje. Mrembo wetu hapa anataka kuwa MCA, Vijana wawe pale.
MCA pale. Angalau.
Lakini msizime simu. Junior Advance nimekucheki anasema here I am. Davis Junior anasema nipo ndani. Shukrani, tutakuwa tunazama madukani angalau tumrelease mgeni Na shughuli zake, lakini muda si mrefu sisi tutakuwa tunarudi, manake mgeni tu ndio amekuja anaondoka, sisi bado tuko.
mgeni. Si tuko, hatuendi pahala.
Hatuendi mahali. Niite Rajab Abubakar, ukipenda niite la General au hizi shughuli.
Nami niite Boniface.